Wewe unacheza Namungo na kwa Mkapa ilikuwa kama nyumbani. Cameroon waliwazidi wapi katika mchezo wa leo?
Kwenye mchezo kuna matukio matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kugawa pia. Ndio imeshatokea, tumepoteza mchezo, tunajipanga na michezo mingine. Hawajatuzidi sehemu popote, ni mchezo wa makosa. Ndio maana tumetumia na sehemu moja kama gisi mlivyoona, tumetumia nafasi hiyo, wametushinda.
Ikiwa kama mchezaji unacheza ligi ya Tanzania na umeitwa katika kikosi cha timu ya taifa, kwako wewe hii inakuongezea nini?
Mi kwanza ni performance nzuri kuitwa timu ya taifa. Kwanza inaniongezea experience, inaniongezea CV kwenye career yangu ya mpira. Mimi mwenyewe najisikia happy kuona nimeitwa timu ya taifa ya nyumbani. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu ya kuipambania nchi yangu. Yeah.
Nafasi vipi? Bado ipo? Ikiwa mchezo wa pili, mchezo wa kwanza mnaweza kutoa sare, wa pili mnaweza kupoteza.
Nafasi zipo kwa sababu kundi letu si mbona nzuri. Kundi letu lina timu tatu na sisi tumesha draw moja. Ni kwamba tuna nafasi ya pili sasa hivi. Lakini wenzetu wataenda kucheza na wenzao na sisi tutakuwa tumejua matokeo yao. Kwa maana si mchezo wetu wa finali ni hapa nyumbani. Tutapokuja kurudiana na Namibia ndio itakuwa mchezo wetu wa finali.
Ikiwa kama mchezaji, taarifa ambayo ilitoka Burundi kutumia uwanja wa Mkapa, kwako wewe hii ulijisikiaje?
Nimefurahi kwa sababu ni moja wa undugu, kujumlisha undugu ambao ulikuwepo na kuongezea pia. Nimejisikia tu faraja kwa sababu ni sawa sana nyumbani hapa. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Burundi ambao Tanzania wapo na wamekuja wengi kusafiri kuja kuwa support.
So kwa mashabiki tu wa Burundi na Watanzania pia kwa ujumla, tunawashukuru, tunawatakia kila laheri popote wanapokwenda. Tunaomba waendelee kutusapoti, Mungu atatufikisha inshallah.
Tuendelee kukuona bado Namungo.
Inshallah.
Okay, shukrani.
Hayo ni mambo.